Zitakuwa bayana siri.
Leo alhamdulillah tulikuwa kwenye mkutano mkuu wetu wa wilaya wa baraza katika maeneo ya shule ya Jamhuri, shule yetu ya Dodoma hapa, na lengo letu ni ada yetu, huwa kila mwaka tuna mkutano kwa kila mwaka mara moja wa kuweza kuangalia maendeleo ya wilaya yetu, lakini hasa mkutano huo ulikuwa umejumuisha pamoja na kata, lakini walihudhuria mashehe wa kata, wenyekiti wa kata, pamoja na makatibu wa kata, pamoja na wawakilishi wawili wale wa kila kata. Kwa hiyo mkutano ulichukua watu watano kila kata, lakini lengo la mkutano lilikuwa ni kwa ajili haswa ya kuona maendeleo yetu sisi Waislamu katika kata zetu, maanake wilaya inaundwa na kata. Hasa ni lazima tujue kata maendeleo, lakini mafanikio ya mwaka mzima tangia kikao cha mwaka jana mpaka mwaka huu, kuna mafanikio gani katika yale ambayo tuliyokubaliana, wapi tulipofaulu na wapi ambapo tulipofeli, ili kwamba mwaka huu tunapoanza tusifeli pale ambapo hatulipofeli mwaka jana. Na hii ni ada yetu sisi Waislamu, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba almu'minu la yulda'u fi hujri wahid marratayn, kwamba mu'min huwa hafeli, hagongwi na nyoka katika kishimo kimoja mara mbili. Yaani sehemu aliyofeli mwaka jana hatakiwi tena mwaka huu akafeli pale pale, akaangukia pale pale, akapata hasara pale pale. Lazima kuwa na mabadiliko. Lakini kauli mbiu yetu ya Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania hafidhahullahu Sheikh Abubakar bin Zubair, ndio katika kauli mbiu yake anatuambia kwamba Uislamu lazima jitambue, badilika, acha mazoea. Jitambue ni nani, lakini badilika. Maanake huwezi kubadilika, lazima ujitambue, na huwezi kuacha mazoea, ni lazima kwanza ubadilike. Badilika, jitambue, jitambue, badilika, acha mazoea. Ndio utaona kwamba ndio utafikia mahala utabadilika wewe, na ndio utaona leo bahati nzuri baraza leo limebadilika, si baraza la miaka iliyopita, baraza lilokuwa na mafanikio, baraza lilokuwa na umoja, baraza ambalo watu wengi wanapenda kuingia kwenye baraza. Hii ni kwa ajili kwamba ya mafanikio yale yanayoonekana ndani ya baraza. Kwa hiyo hili ni lengo, lakini mgeni wetu rasmi alikuwa ni shehe wetu wa mkoa, Sheikh Mustafa Rajab, ndio mgeni wetu ambaye tuliomwalika katika hafla yetu au katika mkutano wetu mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nashukuru shehe wetu kaongea mambo mengi sana, akatukumbusha mambo mengi, lakini haswa kwa kuwa shehe alikuwa anaongea na viongozi wa baraza wa kata pamoja na wilaya, nadhani ametupa kila mtu amechukua ujumbe kulingana na namna na nafasi yake ambayo aliyokuwa nayo. Nadhani kila mtu amechukua, amepokea, na kila mtu atabadilika, na kama alibadilika ataendelea kuwa na mafanikio zaidi. Kwa hiyo na bado sasa hivi ilikuwa ni muda wa kupata chakula pamoja na ibada, lakini baada ya hapa tena mkutano utakuwa umeendelea, ili sasa ni ripoti ya kujua mafanikio kata baada ya kata, yani kata kwa kata, lakini kuona kwamba ni kata ipi ambayo iliyofanya uzembe, isiyokuwa na maendeleo, isiyokuwa na changamoto. Lakini katika sehemu kubwa ambayo tunayosisitiza ni pamoja na uchumi. Maanake lazima kata ziwe na uchumi. Uchumi unapatikanaje? Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo yaliongelewa ndani ya baraza.